Mume ataka nini jamani? Yeye ndiye anayekwenda mbio kukutafutia mahali wewe uishi, akulipie kodi labda nyumba ama akujengee. Yeye ndiye anayekwenda mbio ili upate riziki yako ya usubuhi mpaka jioni. Yeye ndiye anayekufanya wewe hata hilo pambo latoka kwa mwanamume, ndiye anayekukunulia kwa kiasi cha uwezo alionao. Yeye hataki chochote kwako isipokuwa umuhifadhie wewe nafsi yako na watoto wake na nyumba yake. Na baadhi ya wanawake wamepata ushauri mbovu ambao uliwahi kuzunguka hata kwa baadhi ya mashaikh, wakawa wanazungumza, wajua mwanamke hana lazima ya kukupikia bwana, ile ni hisani tu, ama yeye kipuzi. Na baadhi ya wanaume wakawa na kariri shekh, wakafura vichwa wanawake. Mmoja katika hukuku rajul ni mwanamke amtumikie mumewe, na hii imerithiwa toka wazee na mababu. Na kuna mambo mengine sio lazima utafute aya ikutajie kabisa, lakini mwanamke akiwa ndani ya nyumba, kazi za nyumba ni zake. Yeye asafishe nyumba, yeye apike chakula, yeye aangalie watoto, mambo yote ya nyumbani. Zaidi ya hapo, tumejikaza na kujikakamua, tukawawekea na wafanyakazi ndani ya majumba, tukawalipa na pesa wafanyakazi. Hata lile jukumu ambalo sitaki mfanyikazi alifanye, hulifanya mfanyikazi. Wanaume wangapi leo walalamika ndani ya majumba kwamba wafanyakazi ndio wanawahudumia, wanawahudumia wao, wanawahudumia watoto wao, wanawahudumia mpaka kumwekea maji chooni. Wangapi wanalalamika wanaume? Alafu mnarudi mnazungumza ya kwamba yale yote tuwafanyie ni hisani. Hisani gani mwafanya? Yani mimi nitoke nifanye kazi, nitoke na kijasho, nikusanye pesa, nikulishe, nikuvishe, nikulipie nyumba, nikununulie nguo, makochi, TV, carpet, kila kitu nifanye, na nikija nyumbani mimi ya kwako wewe ni hisani. Niingie mimi jikoni, mpike mimi, niweke mimi, wewe ukae, nikulishe. Baada ya hapo nini?
94.5 Nurun.